Watahama Kenya ama wataenda jela ama waende wapi? Basi.
Hujambo na karibu. Bila shaka upo ndani ya Kenado Media ambapo nakuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Karibu kwa taarifa za leo. Rais William Ruto aapa kumaliza ufisadi hapa nchini Kenya. Sasa ngoja nikupe taarifa za ndani zaidi kuhusiana na hili, lakini kabla ya hiyo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikukuletea taarifa kupitia YouTube ya Kenado Media. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii. Karibu kwa habari kamili. Rais William Ruto aapa kumaliza ufisadi nchini Kenya. Akizungumza maeneo ya magharibi, rais huyu amewakemea vikali wanaoendeleza ufisadi kwa misingi ya kisiasa na kirafiki. Hata hivyo, amewaonya wale ambao wanashiriki kwenye ufisadi kwamba huenda watahama ama washikwe ama waende mbinguni.
Those who are used to stealing public resources, those who use politics to protect thieves and the corrupt, those who have big friends in big places, I want to announce that their time is up. There will be no place for those people. And as I have said with clarity, the corrupt, the thieves, the people who steal from the people of Kenya, the people who steal the future of our children, they must leave Kenya. Or they will go to jail. Or they have the option of going to heaven. Wajipange namna hiyo. And it is not a threat. Nasikia watu wengine wanasema, oh, nimethreaten mtu, I have not threatened anybody. It is the truth and it is an option. And I'm not threatening anybody. It is what we will do. So it's not a threat. Msifikiri ati, oh, ni kutisha watu. Hakuna kutisha. Wezi na wakora na wale wanataka na kuendeshana na mambo ya ufisadi watahama Kenya ama wataenda jela ama waende wapi? Bas, story finish. I am actually shocked that anybody in Kenya, any person in Kenya can defend corruption, can defend wastage, can defend what has made this country go backwards. The sugar industry here imezama kwa sababu tunaleta pesa ya serikali mabilioni inapotea. Tunaleta pesa ndio hiyo, tunaulizwa lipa wakulima, sijui lipa wafanyikazi. Hapana, it cannot continue like that. Ama namna gani jameni? Hii ufisadi mnataka tuchezee Lingala naye? Hii ufisadi tumalizane naye watu, so that we have a country that is leading from the front. Ama namna gani jameni? So those who doubt my resolve on matters to do with fighting corruption, they better check again. Tunaelewana? So tuwe tu decent people. Tukuwe decent people. Watu wafanye biashara, wale wanafanya biashara. Waegezaji waegeze katika nchi yetu. Sisi tunawapenda sana waegezaji wote, tunaheshimu biashara, tunataka watu wafanye kazi, lakini wizi na ufisadi hapana. No.